Ndoto za watu wengi sana zimevunjika, zimeharibika baada ya kufiwa na baba zao ama mzazi mmoja ambaye ndo alikuwa kichwa katika familia. Na hii ilimtokea Vanessa Mdee baada ya baba yake kufariki. Sasa ameshare story katika akaunti yake ya Instagram hivi karibuni kuhusiana na kwa nini aliacha kusoma chuo, dropout. Alikuwa anasoma katika chuo kikuu cha Kikatoliki cha Nairobi nchini Kenya, ambacho sasa hivi ile venue ambayo wanaitumia katika zile live performance za shindano la East Africa Got Talent wanafanyia pale. Sasa hiyo juzi Jumapili alienda pale katika chuo hicho kwa ajili ya zile live shows na akawa ameshare hii picha na maneno akisema kwamba full cycle moment for me. I dropped out of college when dad died to pursue my career at MTV Africa. Anaeleza tu jinsi ambavyo hali imerudi pale ambapo alipoanzia, kwamba aliacha chuo baada ya babake kufariki ili kujaribu bahati yake katika ile shindano la MTV Africa, na baadaye alishinda na akawa mtangazaji wa MTV. We couldn't afford it anymore, kwamba hatukuweza kugharamikia tena ada ya chuo. Babake alipofariki ada ni kubwa, basi ikabidi chuo akiache aendelee na mambo mengine. Today I return to that very same college as a judge on East Africa Got Talent to see someone else's dreams become a reality. Bittersweet memories be gone. Unaona, kwa hiyo anasema amerejea sasa siku hiyo katika kile kile chuo ambacho alishindwa kuendelea kama jaji wa shindano hili la East Africa Got Talent, kuangalia jinsi ambavyo ndoto ya mtu mwingine ikikamilika kuwa ya ukweli. Unaona eh? Sasa hiki ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wafahamu kwamba aliacha chuo kwa sababu baba yake alipofariki wakakosa ada ya yeye kuendelea na masomo. So wengi imewakuna hii story, na kuna baadhi ya wanafunzi wanachuo wenzake walisoma naye wakawa wanasema, wow, ndio maana ulipotea tu, tukahisi labda uliacha kwa sababu ulikwenda kutafuta maisha katika utangazaji. Na wengine wakawa wanasema walikuwa wanasoma sheria pamoja na walikuwa wakimpenda sana. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.